Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tunaendelea tena masomo yetu mazuri kabisa ya tiba za asili, na leo tunaendelea na somo hili zuri sana kutoka kwangu au kwa Dr. Mwanguringwa. Nachokuomba ndugu zangu, naelezea vitu sio kama anacheza, naelezea vitu ipate kuwasaidia watu. Kuna huu ugonjwa wa degedege ambao unakuta watu wengi sana, ugonjwa wa degedege. Sasa wewe kama mzazi ukiwa nyumbani kwako, kuna baadhi ya vitu hutakiwi kuvikosa ndani ya nyumba yako. Endapo kama wewe ndio mzazi mwenye mtoto mdogo, unayejua hasa mtoto wangu ni mdogo, muda wote saa yote hali yake inaweza kubadilika, basi hutaki kukosa baadhi ya hivi vitu ndani ya nyumba yako. Jambo la kwanza, kuna hii dawa ya degedege ambayo nakutajia hapa. Jitahidi katika nyumba yako vitu hivi visikose. Jambo la kwanza, isikosekane karafuu maiti. Jambo la kwanza, karafuu maiti isikosekane. Jambo la pili, isikosekane msofu. Msofu upate mzizi uliosagwa, msofu usikosekane. Jambo la tatu, isikosekane dawa inajulikana kwa jina la mvuje. Mvuje usikosekane. Lakini jambo la nne, isikosekane dawa inajulikana kwa jina la, nadhani mafuta ya ndimu, si nishataja mafuta ya ndimu. Nimesema kuna karafuu maiti, kuna mafuta ya ndimu, kuna msofu, then kuna mvuje. Sawa, isikosekane mvuje. Then baada ya hapo isikosekane kitu kinajulikana kwa jina la kivumbasi. Kivumbasi hichi ni kile kivumbasi ambacho ni kidogo. Hichi kivumbasi ambacho ni kidogo kina faida kubwa sana katika afya ya watoto zetu pindi pale wanapokutwa na ugonjwa huu wa degedege. Kivipi? Kwa maana kwamba wakati mtoto amekutwa na degedege, kinachotakiwa utapokuwa mna vitu vyote hivi, chukua msofu, mzizi wake uliosagwa, tia kidogo katika mafuta ya ndimu, chukua karafuu maiti, tia katika mafuta ya ndimu, chukua mvuje, uponde ponde unga wake, utie katika mafuta ya ndimu. Lakini mwisho wa siku utakuwa baada ya kutia mafuta ya ndimu, utachanganya vizuri, utatumia kumpakaa huyo mtoto wako kila pili pale anapokutwa na ugonjwa huo. Mfano ugonjwa ushamkuta ule, cha msingi chukua haya mafuta, then utakuwa na mpakaa huku unamwombea dua, insha Allah ugonjwa huu utakuwa wenye kupotea biidhnillahi taala. Ninachokuomba kama una swali uliza hapo chini, lakini isitoshe ni kwamba tumieni hizi dawa pindi pale mnapokuta matatizo kama hayo, insha Allah atakuwa ni mwenye kupona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.